Somwa na ndugu Yustino Job Ndugai.
Bwana asifiwe. Amani ya Yesu. Awali ya yote, yafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uwezo wa kukutana mahali hapa, ikiwa ni hatua katika safari ya kumwaga kiongozi wetu, baba yetu, mlezi wetu, muumini mwenzetu, rafiki yetu, Job Yustino Ndugai. Familia ya Ndugai inapenda kutoa shukrani kwa watu wote waliojumuika nasi na hata wanaoendelea kuwasili hapa Dodoma kutoka sehemu mbalimbali. Uwepo wenu unatupa hisia kuwa hatupo wapweke na kuwa jambo hili ni letu sote kwa pamoja. Familia inapenda kutoa salamu za shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia salamu kwa viongozi kuanzia ngazi tofauti za vijiji, za wilaya, na hata ngazi ya taifa.
Mkoa.
Ujio wenu unatupa faraja katika hiki kipindi kigumu. Tunashukuru watumishi wote waliotoa ushirikiano ili kufanikisha shughuli hizi. Mungu awazidishie ufanisi katika utumishi wenu. Tunashukuru viongozi wa dini kwa maombi na nasaha zenu, kwani nyakati kama hizi ambapo tunasisitizwa kushikilia sana imani na kuto kutetereka. Familia inatoa shukrani pia kwa wananchi wa jimbo la Kongwa, wamekuwa wakishirikiana na baba toka alipotangaza nia katika chaguzi za bunge miaka 25 iliyopita. Imani mlioonyesha kwa kiongozi huyu inathibitisha dhamira ya wanakongwa kwenye maendeleo na ujenzi wa Tanzania yetu. Ni vigumu kushukuru kila mmoja, hivyo kwa niaba ya familia tunawashukuru sana sana kwa moyo wa upendo mlioonyesha kwetu. Mungu awabariki sana kwa hili, na tuna imani kuwa yupo pamoja nasi hata sasa. Asanteni sana.
Asante Yustino Job Ndugai. Huyu ni mtoto wa pili wa hayati Job Ndugai. Tunakushukuru kwa salamu hizo. Mheshimiwa Rais, kinachofuata sasa ni salamu za rambirambi kutoka kwa baadhi ya viongozi, na kwa unyenyekevu mkubwa ni waombe taupata nafasi ya kutoa salamu za rambirambi ziwe fupi. Kwa kuanza, nimkaribishe mwenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, karibu uweze kutoa salamu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote ambao mmeongozana hapo, wapendwa wafiwa wa leo tukiongozwa na dada yetu Fatuma Maganga, askofu wa Anglican aliyotuongozea ibada, Askofu Dr. Chilongani, pamoja na waombolezaji wote. Mheshimiwa, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi leo ya kusherehekea miaka 65 ya hayati Job Agustino Ndugai ambaye tumeishi naye kwa kipindi chote cha miaka 65. Mungu apewe sifa nyingi. Najua tunayo mengi ya kumkumbuka kwa miaka hii, lakini kipekee nianze kutoa pole sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpoteza mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania kupitia muhimili huu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe pole nyingi kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpoteza mtangulizi wake, ambapo najua Bunge la Jamhuri litaendelea kutunza historia hii Katika historia yote ya maisha ya bunge letu. Pekee kabisa naomba nitoe pole nyingi kwa familia ya marehemu, hasa mjane wa marehemu dada yetu Fatma Maganga. Pole sana na familia yote kupoteza kichwa cha nyumba, muhimili wa nyumba. Mungu awatie nguvu, Mungu aendelee kuwapa faraja, lakini liko tumaini, ukimtegemea Mungu kila kitu kinawezekana. Pia nitoe pole kwa kanisa kwa historia kubwa ambayo mmeeleza na mchango ambao wamekuwa akiutoa. Mheshimiwa Rais, sisi mkoa wa Dodoma pia tumepata msiba mkubwa na tumepoteza mtu muhimu ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwa maendeleo ya mkoa wa Dodoma. Tutamkumbuka sana kwa mambo mengi, lakini nitayataja matatu. La kwanza, tutamkumbuka kwa nidhamu yake ya kushiriki vikao. Katika miaka mitatu niliyokaa Dodoma, hajawahi kukosa kikao cha maendeleo cha mkoa wa Dodoma au tunaita RCC, na hakuwa tu mshiriki, lakini alikuwa ni mchangiaji na alikuwa anatamani sana kuona tunapanga mipango ambayo inaenda kuleta mabadiliko kwa mkoa wa Dodoma. Lakini la pili tutalomkumbuka nalo ni mapinduzi ya elimu, ambapo miaka mitatu iliyopita tulianza mkakati wa mabadiliko ya elimu kwa mkoa na Dodoma, na yeye alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha elimu Dodoma inabadilika na inapanda, na kwa ushirikiano wake pamoja na wengine Dodoma ilianza kufanya vizuri katika hii miaka mitatu mpaka kupelekea kushika nafasi ya pili na baadaye ya kwanza kitaifa katika elimu ya shule ya msingi. Lakini alipita kata kwa kata katika jimbo lake la Kongwa akiongea na walimu na wananchi kufanya mapinduzi ya mabadiliko ya elimu. Hilo natakiwa tumwenzi kwa kuendeleza elimu. Lakini jambo la tatu, hatutamsahau kilimo, hasa alihimiza sana zao la korosho, na yeye alisambaza kwa wilaya ya Kongwa na Mpwapwa, na mpaka mwaka jana watu wameanza kuvuna, wanamkumbuka hilo alianzisha miaka mitano iliyopita, kuwa yeye ndio alikuwa muasisi wa zao la korosho kwa mkoa wa Dodoma, hasa wilaya hizo mbili, ambapo tumeshuhudia sasa mwaka jana wameanza kuuza na kupata uchumi.
Kwa kupenda.
Mheshimiwa Ndugai ana historia mahali pengi, lakini kwa hayo machache tutaendelea kumwenzi mkoa wa Dodoma, na niendelee kuwatia moyo familia kuwa liko tumaini. Tumeambiwa na viongozi wa dini, unapoona uchungu unazidi unamuita Mungu, napata nguvu. Mungu awabariki sana, na sisi ofisi ya mkoa tutaendelea kuwa ofisi zetu wazi, toa ushirikiano kwa mafamilia pale mnapohitaji jambo la kushirikiana naye. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Mheshimiwa Anna Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa viongozi wote, itifaki imezingatiwa, viongozi wa dini mliotuhudumia mahali hapa na waombolezaji wenzangu, kwa kweli mimi sina la kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Mheshimiwa Ndugai. Nasema hivi kwa sababu maisha yangu mimi na Ndugai katika bunge, kama angekuwa kule nyumbani ningesema Ndugai alikuwa mdogo wangu, kwa sababu toka alipoingia mwaka 2000 bungeni mimi nilifanya naye kazi toka akiwa mbunge mpaka amekuwa spika. Mwaka 2000 alipokuwa mbunge alichaguliwa na Mheshimiwa Spika. Wakati huo alichaguliwa kwenye kamati ya mazingira, mali asili na utalii, ambayo mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, yeye akawa makamu wangu. Kwa sababu ya utaratibu wa bunge, wabunge wenzako wanakuchagua mmoja wa wenye viti wa kamati kuwa wenye viti wa bunge. Kwa hiyo mimi wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa bunge kwa sababu ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya mali asili na mazingira ambayo nilikuwa mwenyekiti wake, yeye alikuwa makamu wangu. Mwaka 2005 mimi nilipochaguliwa kuwa naibu spika, yeye akawa sasa mwenyekiti wa ile kamati, na hivyo wabunge wakamchagua kuwa mwenyekiti wa bunge Kutokana na kuwa mkiongozi wa ile kamati. Mwaka 2010 mimi nilipochagua kuwa spika, yeye walimchagua bunge kuwa naibu spika. Nilipokuwa spika, kuna kipindi fulani mlezi wake ambaye alimlea wakati mama yake amefariki, alifariki wakati huo, tukaenda kuzika Kongwa. Tumezika bungeni pale, tulikuwa kama mdogo wangu, kama nisema, tulikuwa yeye na Fatuma, Dr. Fatuma, tumekaa baada ya mazishi. Dr. Fatuma akaniambia mke wake, nikamwambia sasa utatuachia na spika? Nikasema ndio. Basi tumemwachia tena kawa hivyo. Kwa hiyo tumeishi kwa namna hiyo, naye alinizoea kama dada yake mkubwa, na bahati nzuri na hata kule Kongwa dada yangu mimi wanaishi karibu pale, ni kama mtoto wao. Kwa hiyo ni hivyo nilivyomjua. Alikuwa kama walivyoeleza katika sifa, alikuwa mtu mwenye akili sana, alikuwa na akili sana, alikuwa mbunifu. Tuliweza kufanya mambo mengi sana tulipokuwa wenye viti, mimi nilikuwa mwenyekiti kwenye kamati yetu. Tulifanya mambo mengi sana ambayo naona siku hizi serikali nyingine imeyatungia sheria. Kwa hiyo alikuwa amenisaidia sana kipindi chote na tulimekuwa kama familia kipindi kichote. Kwa hiyo ndio maana nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake. Sifa zote mlizosema hakika zinastahili. Na kama alivyosema viongozi wa dini hapa, wote tunaondoka. Hata juzi nilikuwa mimi nisafiri kidogo, nimefika kama vile Mungu alitaka nije nizike. Nimefika siku hiyo nimejisikia mwili wote unaumwa, sikuelewa kwa sababu gani. Mpaka niliposhtuka naambiwa ndio nikaona kumbe sababu ilikuwa ni hii. Kwa kweli niliumia sana, lakini kama nilivyosema sisi wote kama tulivyoimba, tulivyohutubiwa, hatima yake ni hiyo tu. Tuko hapa lakini wote tutakwenda njia hii anayokwenda nayo Ndugai. Cha maana tuishi kwa kujali na kuheshimu yale ambayo yanatupasa katika uhai wetu. Maana nadhani ndio certificate yetu ya kwenda mbinguni. Asanteni sana, pole dada Fatuma, Dr. Fatuma na familia yote, pole kwa wabunge na spika, pole kwa Mheshimiwa Rais na nchi nzima, na pole kwa viongozi wangu wa dini kwa kuondoka na msaidizi wenu. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.